Kutumiwa na Mungu. Pasipo Roho Mtakatifu jengo hili haliwezi kuona watu wakiwa wanakuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji sana nguvu ya Roho Mtakatifu ili kwamba watu waweze kuona zile nguvu za Mungu, ishara, miujiza, uponyaji na baraka zikitembea katika jengo letu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaweza kuona mahubiri juu ya dhambi. Mahubiri juu ya dhambi Yesu aliyafanya kutokana na nguvu hizi za Mungu. Mahubiri juu ya dhambi Yesu aliyafanya au alihubiri kwa nguvu baada ya kupokea hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Kama una nguvu za Roho Mtakatifu, huwezi kumhubiria mtu dhambi. Huwezi kumwambia mtu acha dhambi wakati wewe mwenyewe unafanya dhambi. Ile roho ya hukumu itakuwa inakuhukumu ndani. Utakuwa unajisikia ndani kwamba unamkosea Mungu kwa sababu unachomwambia na wewe unafanya. Na lakini pia utakosa ujasiri. Hautakuwa na ujasiri wa kumwambia mtu acha dhambi wakati una Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa Roho Mtakatifu, maana yake ujasiri wa kumkemea mtu kwamba acha dhambi utakuwa nao. Sasa Yesu Kristo alipokuwa na Roho Mtakatifu aliweza kuhubiri mahubiri ya kuacha dhambi na kuambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Huwezi kumwambia mtu tubu ikiwa hujajua kwamba ukiwa haujajua kwamba huyu mtu hana dhambi au anazo dhambi. Lakini ukijua kwamba huyu mtu ana dhambi, utamwambia tubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Angalia alipozungumza hapo katika Mathayo, tuangalie Mathayo 4:17, jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyohubiri juu ya dhambi baada ya kuwa na Roho Mtakatifu. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Unaweza kuona hapo injili hii ilitokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Umepata pale? Anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Unaona? Alianza kuhubiri. Kumbuka Mathayo ile 3 mpaka pale mpaka 17 mwisho. Unaona Yesu Kristo anajazwa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Mathayo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza, unaona Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu kwenda kufunga na kuomba. Sawa sawa? Narudia tena Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Unaona Yesu Kristo Roho Mtakatifu sasa anamuongoza kwenda kuomba siku 40. Anatoka kuomba siku 40, ule mstari wa 17 pale chini sasa. Tunasoma pale sasa. 17 pale chini. Sasa tunaona sasa maandiko yanasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anawaambia tubuni kwa maana ufalme umekaribia, kwa sababu tayari nguvu ya Mungu ilikuwa ndani. Hatuoni mahali popote kuanzia mwanzo kwamba Yesu anawaambia watu au anawaambia wale wazee wa kanisa wakuu wa makuhani kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hapana. Kwa nini? Nguvu ya Mungu ilikuwa bado haiko ndani yake.
Mm.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa bado haiko ndani yake. Alikuwa anatembea tu kama mwana wa Mungu, kama mwanadamu mwingine wa kawaida. Lakini baada tu ya kubatizwa kwa maji mengi, Roho Mungu aliposhuka juu kwa nguvu, sasa unaona Yesu Kristo sasa anaanza kuhubiri injili kwa ujasiri. Si yeye tena, bali ni nguvu za Mungu zinamsukuma kuhubiri kwa ujasiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia tena Mathayo 1, Mathayo 1 mstari wa kwanza mpaka 48. Labda tukiacha hapo kwa sababu ya wakati, utasoma nyumbani wewe mwenyewe. Katika Mathayo 5 mstari wa kwanza mpaka 48 utakwenda kusoma nyumbani wewe mwenyewe. Tuangalie mfano mwingine. Tumeona hapa alifundisha au alihubiri juu ya dhambi kwa ujasiri. Mfano mwingine, alifundisha kama mwenye amri na sio ombi. Mfano mwingine wa pili, Yesu alifundisha kama mwenye amri na sio ombi. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu utafundisha kama mtu mwenye amri na sio kama ombi. Amen.
Amen.
Utafundisha kama mtu mwenye amri na sio ombi. Angalia maandiko yanavyosema. Angalia maandiko yanavyoonyesha kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 7:28 mpaka 29. Fungua pale uangalie. Mathayo 7:28 mpaka 29. Shetani hatakiwi kuombwa. Shetani hatuwezi kumnyang'anya kwa kuwaomba watu.
Kwamba aja ndugu zangu acheni hivi na hivi, hawezi kutusikia. Lakini tukihubiri kama watu wenye amri, lazima watakuja kwa Bwana Yesu, lazima watajaa kwenye kanisa letu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka hawa ndugu zetu ambao wanatembea tembea njiani huko wamefungwa na Ibilisi. Na kama wamefungwa na Ibilisi, inatakiwa nguvu ya Roho Mtakatifu yenye amri ya Roho ya kimungu kuweza kuwaleta kwa Bwana.
Yes.
Amen.
Amen.
Angalia pale sasa, tuangalie maandiko. Alifundisha kama mtu mwenye amri, Mathayo 7. Mathayo 7:28 hadi 29. Nafikiri tumepata wote hapo. Biblia inasema hivi: Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Sasa makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake.
Makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake.
Makutano walishangaa sana kwa mafundisho yake.
29 anasema kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao.
Mm-hmm.
Unaona? Kwa maana alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri. Kama mtu mwenye amri, sio kama waandishi wao. Waandishi walikuwaje? Waandishi walikuwa wanafundisha kwa ulegevu. Walikuwa hawawezi kukemea dhambi. Walikuwa hawawezi kukabiliana na dhambi waziwazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na hii ilitokana kwa sababu ndani yao walikuwa wana nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wasingeweza kuhubiri kwa nguvu kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwa wapi? Hakuwa ndani yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko hapa yanaeleza walishangaa mafundisho yake kwa sababu alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri. Kwa nini walimuona mwenye amri? Kwa sababu wale walikuwa wamepagawa na roho chafu. Mtu ambaye ana roho chafu, mtu ambaye anatenda dhambi, kimsingi unapokuwa unamfundisha neno anahisi kama vile unamhukumu. Lakini sio kwamba unamhukumu, ni Roho wa Mungu ndani yake ndiye anamhukumu kwa sababu ya makosa yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutamani leo kupata nguvu za Bwana ili kwamba tuwafundishe kama watu wenye amri.
Yes.
Amen.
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 Tutamani nguvu za Mungu, tuwafundishe watu hao, tuwashuhudie watu hao kwenye masupermarket, tuwashuhudie barabarani, tuwashuhudie kwenye ofisi zao. Wanapokuja mahali hapa nyumbani mwa Bwana, tuwafundishe kama watu wenye amri, na wakiona namna hiyo itakuwa rahisi sana kumjia Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mfano mwingine wa nguvu ya Mungu juu ya Yesu, uponyaji juu ya magonjwa na ufufuo wa wafu. Mfano mwingine wa nguvu alizokuwa nazo Yesu. Mfano mwingine wa nguvu juu ya Yesu, uponyaji juu ya magonjwa na ufufuo wa wafu. Yesu Kristo, nguvu hizi ambazo alizipata za Roho Mtakatifu zilimfanya awe na nguvu dhidi ya magonjwa, zilimfanya aweze kufufua wafu. Nakumbuka wakati Bwana ameniita kwenye hii kazi kule Kivule, ndugu zangu, na kufanya kazi pale Dar es Salaam. Siku moja nilikuja kuitwa usiku kwenye majira kama ya saa 6. Nilikuwa nimekaa na mama, nikaona ghafla amekuja mshirika wangu akanigongea na ananiambia, askofu, tunakuomba, kuna mtoto mmoja amekufa. Amekufa. Amekufa kwa vipi? Wanasema huwa tangu amezaliwa alikuwa na kifafa. Kwa hiyo tunaomba uweze kuja. Sasa waliponiambia namna hiyo, nikasema ngoja niangalie kwanza, kwa sababu walikuwa ni watu ambao sio wa imani ya Ukristo. Nikasema ngoja nitulie kwanza, niwaache kwanza. Nikawaacha kwanza. Walikuwa watu ambao hawajaokoka. Nilipotulia kidogo, ghafla akaja mwingine wa pili. Akasema, askofu, tunaomba ufanye haraka, kuna mtoto kule tayari ameshakatika, uje kutusaidia. Nikasema nini tena? Wakati nimeendelea kukaa kidogo usiku, akaja sasa mtu wa tatu ambaye ni mama yake, mama yule mtoto. Akasema, mchungaji, baba, tunaomba uje tafadhali. Mtoto tayari yani amekata pumzi. Sasa wakati natoka na kwenda kuvaa nguo ili niweze kwenda kule, akaja sasa mtu wa serikali, mjumbe
Mm-hmm.
wa nyumba kumi. Akafika pale yule mtu wa serikali, ananiambia, mchungaji, oh, tunahitaji msaada wako sana. Vipi? Anasema kwa kweli mtoto kule hatuko naye tena. Basi nikatoka pale sasa, natoka nao, akaja mtu mwingine wa saba. Ilikuwa ni ushuhuda mzuri sana. Wakaja sasa, tukaanza sasa kwenda kwenye ile nyumba. Tunafika pale tunakuta watu majirani wamekaa nje.